Mtoto wa darasa la pili ni wakati wa uji, amewekewa yaya, ananyweshwa. Mtoto wa darasa la sita kwa sababu ana hela anafuliwa. Hii ni mauaji. Matunda gani tunataka kuyapata hapo? Huyu hata akisoma akaelimika akawa ofisa, hawezi, mshahara hautoshi, matumizi yake hawezi. Kwa ni rushwa, ni nyanyaso za watu. Ukimpa madaraka kidogo, basi anadhani dunia ni yake.
Kwa upande wake, Padri John Esebire, wakala wa misionari wa Afrika Tanzania, amesema dhima ya mwanzilishi wa shirika hilo ilikuwa ni kukomesha biashara haramu za binadamu, hivyo Wakristo wawe mstari wa mbele kukemea utumwa wa mamboleo.
Huyo baba alifanya kazi sana, hasa katika mambo ya utumwa. Alipoanza wakati wake walikuwa na biashara ile ya utumwa, na huyu baba alikuwa sana kukomesha utumwa. Tukiangalia siku hizi, huu ugonjwa bado upo. Utumwa umechukua sura mpya. Siku hizi wanatutanganya tu, hawafike hapa, lakini wanatushawishi tuondoke hapa tuende kule na sehemu mbalimbali. Wanatuahidi kwamba tukifika pale tutapata mambo mengi, lakini kufika pale ni balaa tu. Vijana wetu hasa hasa wasichana wetu wakifika sehemu nyingine wanateswa sana. Kwa hiyo kwa leo nadhani baba wetu Larishieri anataka kwamba kwa niaba yake na kwa sasa hivi tujitahidi ili tukomeshe utumwa, modern slavery. Anataka tujitahidi tuwaambie vijana wetu ambao wanasoma katika.
Katika hatua nyingine, Askofu Kassala amewataka waamini kufuatilia vipindi vinavyorushwa na TV Tumaini ili kushiriki baraka na upashanaji habari.
Tumefuatilia, lakini vile vile ndugu zetu wawakilishi wa TV Tumaini ambao vile vile wamekuwa wakirusha siku, wale wenye television, wenye vingamuzi vya Azam, saa ngapi? Saa 3:30 usiku tukio lote hili litarushwa kwenye TV Tumaini ambayo ni TV yetu ya kanisa, lakini tunapatikana kule.